Awali ya yote nitazungumzia tib alashab. Tulishawahi kusema nyumani alasqamu linsaniya, maradhi yanayotusibu sisi kama binadamu, na kuumwa ni sehemu ya maisha vile vile. Sasa alamradh, maradhi yanayotusumbua sisi ni maradhi ya sampuli tatu: maradhi ya akili, maradhi ya roho na maradhi ya nafsi. Leo nitaeleza maradhi ya nafsi kidogo na maradhi ya roho. Maradhi ya mwanzo ambayo nataka kueleza bila kutumia muda sana ni matatizo sugu ya watoto. Watoto ni maua, na wasia wangu tujitahidi sana kufanya hakika juu ya watoto, kwa sababu hakika ni kichinjo ndani yake. Mtoto wa kiume ni shatain, ni mbuzi wawili. Mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Hii hakika kwa mtoto ni muhimu sana. Mtoto hakika ni sehemu ya kumkinga na matatizo. Watoto hawachelewi kuhusudiwa, hasa vikionekana ni vitoto vizuri, mara mtu akapata husda. Sasa kuna watoto wana changamoto. Miongoni mwa maradhi ya watoto, maradhi ya mwanzo ni mtoto kukakamaa. Kuna watoto wana maradhi anakakamaa, au tokea siku alozaliwa mkono na mguu unashtuka hivi, mwisho anakuwa mtoto yuko serious, amekakamaa mpaka shingo. Yani kwa kweli inasikitisha sana. Tuwashughulikie watoto, kwa sababu mtoto vile anavyoumwa inatia huruma sana, kwa sababu hasemi naumwa hapa. Ndio maana ukitizama sehemu zenye machafuko, zenye vita kama Syria, kama Palestina, vile vita vinauma, lakini ukiona vitoto vinatoka damu, inasikitisha sana. Hata mtoto mmoja kutoka Palestine alizungumza maneno ya kiutu uzima yaliwaliza wengi kwenye klipu ile. Vitoto vina maneno utafikiri vimeagizwa. Mtu mmoja alikuwa akimhoji, akimfanyia interrogative mtoto, akimuuliza mtoto wa Kipalestini, hivi wewe utakapokuwa mkubwa future yako ya baadaye ni nini? Una malengo gani ya baadaye? Yule mtoto jibu alolijibu akasema, sisi huwa hatuagi wakubwa. Sisi hatui watu wazima kwa sababu ya vita tunakufa mapema. Ni swali zito sana. Kwa hiyo watoto wanasikitisha. Watoto wanasikitisha. Na ukitaka mtu akujengee uadui, mpigie pigie sana watoto wake, hata kama wewe ni mwalimu wake, ukiwa unapiga kupitiliza basi mtatengeneza uadui. Maradhi ya kwanza yanayowapata watoto ni maradhi ya kukakamaa. Maradhi ya kukakamaa. Baadhi ya watoto hukakamaa. Namba mbili, mtoto kupata degedege. Degedege ni maradhi mabaya, ni mithili ya kifafa. Mtoto kwanza kutingishika, kula ulimi, kutoa macho pembeni, na mara nyingi hizi degedege watu huashiria saa nyingine mpaka kufariki. Lakini pia mtoto kustuka stuka usingizini, hizi ni maradhi ya kiroho, maradhi ya giza. Lakini pia mtoto kulia sana. Unajua raha ya mtoto usiku akupumzisheni, lakini mtoto anasubiri kukifika usiku, yani analia mpaka anaamkwa na homa. Hii haijawa sasa neema, inakuwa ni nakama. Analia mpaka mnauliza huyu analia nini mtoto huyu? Lakini pia tatizo la tano, mtoto homa kali za mara kwa mara. Homa kali za mara kwa mara. Namwomba mtu mmoja miongoni mwenu asogee hapa kidogo. Tiba yake huyu mtoto lazima tumuogeshe hasadi. Mtoto huyu mlete tumuogeshe hasadi. Lakini pia mtoto huyu tumpe maji yanaitwa miyahil hayati. Tumpe dawa inaitwa miyahil hayati. Mtoto mwenye maradhi hayo dawa yake ni kama hii hapa. Lakini pia mtoto huyu baada ya miyahil hayati tumpe dawa inaitwa bukhuri.
Mtoto huyu tumpe dawa inaitwa bukhuri, ambayo dawa ya bukhuri kwa mtoto huyu mwenye shida hii itakiwa pia mtoto wako umnunulie dawa kama hii atumie. Lakini pia kuna mafuta mazuri kwa hii hali ya kushtuka shtuka. Hii mafuta inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Masaji, yalosomewa, yanawafaa sana watoto, yanawafaa sana watoto. Hizi dawa zake mtoto huyu ana dawa tano. Dawa ya kwanza kabisa ni kuogeshwa hasadi. Aje mtoto aogeshwe hasadi, kisha apate dawa inaitwa Miyahil Haya kwa kutia nguvu mwilini na ile kukakamaa, dawa yenye mimea mingi. Lakini pia apate dawa ya steaming inaitwa bukhuri, ambayo ndio hii hapa. Lakini pia apate mafuta yaliyosomewa Sihiriyu Ashiqiyu Bukhuri, mtoto atasikia nafuu. Na tiba yake ya mwisho apate kisomo, afanyiwe ruqya sharia, apatikane mjuzi amsomee kisomo cha sheria, Qur'ani ambayo haina kuvunjavunja hukumu zake, Qur'ani ambayo ina khushui ndani yake. Asome zile aya muathar zilizoorodheshwa na wanazuoni. Ingize hapa itatoka. Tamamu eh? Haya. Lakini pia matatizo ya watoto wachanga tena. Hawa ni watoto wachanga. Miongoni mwa matatizo yao, la kwanza, watoto wasiokuwa. Kuna watoto wamedumaa, hawakui kabisa. Ukiambia huyu mtoto ana miaka 3 utafikiri ni mtoto wa miezi 6. Hii ni changamoto kubwa sana, mpaka unaona uchungu kwamba sijui atakuja kurefuka. Pili, mtoto kulegea. Kila saa mtoto amelegea, mtoto yuko hoi taabani. Hii ni changamoto ya hali ya juu sana. Lakini pia nambari 3, mtoto hakai na hatembei. Mtoto huyu ukiona anakaa anakalia mgongo hivi na hatembei kabisa, miguu imegonjeka. Lakini pia nambari 4, mtoto kuwa na joto kali tena, akipitia hali hizi joto halimtoki. Na namba 5, mtoto kukawia kusema. Mtoto hasemi, ni muda sasa. Tiba yake huyu mtoto apate dawa muhimu inaitwa Afiyatil Labidani. Apate dawa inaitwa Afiyatil Labidani, ambayo ni hii hapa, Afiyatil Labidani. Hii ni lishe inafaa hata mtu mzima asiokuwa na nguvu mwilini atumie Afiyatil Labidani. Lakini pia inarejea ile dawa ya zamani, apate dawa inaitwa Miyahil Hayati. Dawa yake ya pili baada ya Afiyatil Labidani anapata dawa Miyahil Hayati. Lakini baada ya kupata Miyahil Hayati inatakiwa apate dawa muhimu kweli kweli yenye viungo, ilitengenezwa mpaka na majani ya mgomba, inaitwa Maslakul Hayati. Maslakul Hayati. Na haya majina yana maana zake vile vile. Hii ni dawa yake ya tatu. Lakini huyu kwa sababu maradhi yake mengi, anatakiwa apate dawa yenye steaming ambayo imechanganywa miembe, imechanganywa mipera, imechanganywa aya miarobaini. Hii ni dawa tiba ya mvuke. Hata kama ana sumu zozote mtoto mwilini, hii ni dawa inaitwa Ad-Dukhan. Takiwa mtoto atolewe nguo zote, maji yachemshwe moto sana, awekewe na shuka jepesi, afukizwe hii dawa, itampanda, na ndani yake ina menthol, atatokwa na jasho na litaondoka na sumu yote. Hii ni dawa inaitwa Ad-Dukhan. Lakini pia mbali ya Ad-Dukhan, huyu anaweza akawa mashur, akawa amepatwa na upepo mbaya, lazima naye arudiwe yale mafuta kama yule wa mwanzo, yale yalosomewa, ambayo ni as-sihriyu ashiqiyu powder. Lakini pia sambamba na hivyo, akishafanya kupata dawa hizi nne, dawa hizi si nne, tano takriban, amepata Afiyatil Labidani, kisha akapata Miyahil Hayati, kisha akapata Maslakul Hayati, kisha akapata Ad-Dukhani, kisha akapata Sihiriyu Ashiqiyu Masaji. Akishapata dawa za namna kama hii, Kinachotakiwa tena kuoga hasadi kwake ni jambo la lazima sana. Lazima aoge hasadi, na tiba yake ya mwisho apate kisomo tena cha ruqya, ambayo ruqya hii kwanza kabisa itabatilisha sihiri kutoka kwake, pili itaweka ilaji, itaweka tiba, na tatu itakuwa alwiqaya na kinga ndani yake. Matatizo ya watoto yameishia hapo. Karatasi namba 3 inasema dalili za kurogwa na aina za uchawi. Uchawi upo, na huu ni mnasaba wa Qur'ani. Qur'ani imeeleza uchawi upo, na kwa Kiarabu unaitwa sihirun. Na yule anayeroga anaitwa sahirun. Wanaoroga wanaitwa sahar. Sawa, ya maashara sahar. Sasa anasema dalili za kurogwa na aina ya uchawi au za uchawi. Cha mwanzo, kuumwa sana kichwa. Kuna mtu anaumwa kichwa mpaka anahisi anakufa sasa hivi. Uchawi wake una majina mengi. Majina ya Kiswahili unaitwa kipapai. Ukipigwa kipapai, na huu ni uchawi wa Dar es Salaam, unaugua na unaondoka mara moja, unakufa. Uchawi namba 2, kuumwa sana tumbo, tumbo linauma mpaka linavimba. Huu ni uchawi unaitwa zongo. Ni uchawi unaitwa zongo. Uchawi namba 3, kuwashwa sana mwili hasa usiku, mgongo ndo unawaka moto kabisa. Huu ni uchawi unaitwa ushinga. Huu ni uchawi unafanya kutegewa, Sheikh Omar, ukikanyaga ndo ushayavaa tayari. Wenyewe anasema umeshayakanyaga. Huu uchawi huu unatengenezwa na mti unaitwa mkuro. Kwa huko Dar es Salaam tunaita amdalasini. Ule wanatengeneza sihiri vile vile. Uchawi wake unaitwa ushinga. Nambari 4, kukosa maendeleo, kuchukiza mbele za watu, mikosi. Huu uchawi wake unaitwa kisimo. Uchawi wa hivi unasikia kapigwa kisimo, haya majina ya Kisambaa, ana kisimo yule. Kila kazi hakai, kila ndoa hadumu, hapendeki, ana damu ya kunguni, kumbe ashatengenezwa, ashapigwa kisimo. Na uchawi huu wa hasadi ni mbaya, mtu anaweza hata asiukusudie ule uchawi, yale maneno tu yakawa zaidi ya uchawi. Maneno yenyewe du, tuone kama utafika bana, tumuone atafika wapi. Na wewe zile dua za asubuhi muawidhataini hujajikinga nazo, unakuta automatical unapauka. Lakini nambari 5, kusikia unaitwa au unabishiwa hodi au kusikia sauti. Hii ni uchawi unaitwa sihiril hawatif, uchawi wa hewa. Waweza ukakaa tu ukasema hodi, karibu, kuna mtu kabisha, na mwingine ambaye amna, nenda kaangalie kuna mtu kagonga. Ah, basi nimesikia vibaya. Mara unasikia unaitwa jina Yusufu, umeniita. Umeona Sihir alhawatif. Na una madhara yake huu, unapumbaza. Na uchawi huu ndo unaoleta ile ndoto mibaya ya kula nyama ile usiku, kupazwa, mashaka, kukimbizwa na vitu kama ng'ombe. Uchawi huu sihir alhawatif. Nambari 6, kifafa kila saa. Kifafa gani? Kwa siku mara 10 unaondoka kifafa bwana. Kifafa kila saa. Uchizi, mtu alikuwa msomi eti kawachizi, anasema kasoma sana Qur'ani ndo kawachizi. Anayesoma Qur'ani hawi chizi. Masahaba wamesoma sana wewe. Leo nilikuwa nikisoma historia ya Imamu Nawawi kachimba kweli kweli, hawawi machizi. Kurogwa huku. Sawa Kifafa kila saa, uchizi, kuharibu pia mimba, lakini kutaka kujinyonga. Kutaka kujinyonga. Nisikilizeni hapa hapa hapa, kuna kitu kimenikumbusha. Kupoteza nguvu za kiume na ndani yake hapa kuna mambo mawili nitasherehesha. Huu ni uchawi unaitwa shakiizi. Huu ni uchawi unaitwa shakiizi. Sasa basi, kupitia jambo hili, yuko mtu wetu wa karibu maskini, ametumia uchawi huu wa kishakiizi, kajiua mwenyewe. Mtu mke wake katumiwa uchawi wa shakiizi, baada ya pale akajiua mwenyewe, kamkuta mke wake kashajimaliza. Kashajimaliza.
Lakini pia kuhusiana na nguvu za kiume, hizi nguvu za kiume zinakuwa vipi? Yaani kuna baadhi ya wanawake wametiwa vitu hivi, ukimwendea tu we ni rijal, ni mwanaume kamili, lakini hufanyi kazi. Na uchawi huu unatumika sana ndani ya ukewenza. Unakuta kwa mke huyu uko sawa, kwa mke huyu uwezi wala usubutu, huyu mke ni ashakuwa mashura. Kwa hiyo hii shaki hizi ni mtu hunuiza kwamba si ndo kaolewa kawa mke wa pili sasa, si ndo wa tatu yule, wallahi hiyo ndoa hakai. Na yule mume kule aenda kuzima na anazima kweli. Na wakiona mwanaume akomi, basi wanasababisha akizima anapigwa kama wiki nzima hivi, anaogopa sasa huu mtihani, lakini huu si wa kuvumilia bwana, si wa kuvumilia bwana. Na uchawi huu ni mbaya, ni mbaya kuliko maelezo sana. Tiba zake mtu kama huyu mwenye uchawi wa shaki hizi, kwanza kuoga hasadi na kijicho ili kusafisha mwili ni jambo la lazima. Huyu lazima asogee hapa tumtengenezee mambo haya. Jambo la pili, kupaka mafuta yaliyosomewa baada ya kuoga hiyo hasad. Lazima apake mafuta haya, na akisikia sehemu ina siri atasikia inachonyota au inatetemeka, ina vibrate ile sehemu. Lakini jambo la tatu, kisomo kikali na kula chakula cha dawa na bukhuri ambayo ni nyungu. Lazima chakula kile tulichokioneshaga zamani chenye mboga 41, mboga 19 nafikiri. Ale chakula kile na afanyiwe kisomo kikali. Aya moja, baadhi ya aya inarudiwa mara 70. Wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya. Ukikatisha katisha ile ruqya apoi. Ruqya lazima mtu asikilize, ianze kero mpaka asikie nafuu. Alale usingizi, make mtu akiwa na majini kama hayo humlaza usingizi. Usiache kusoma mpaka ule usingizi upotee. Ukiona halali tena kwa kisomo, huyu yuko sawa. Visomo vinahitaji uweledi wa hali ya juu. Lakini pia sambamba na yote lazima apewe dawa kali. Kwa mfano dawa hii ni ndogo, lakini ni dozi ya mwezi mzima. Hii inaitwa dhihabu rijza shaitani. Yaani mtu akiwa na sihiri utamuonea huruma, kwa sababu akitumia hii lile tumbo lake lazima liwe jepesi, atafurahishi vitu vingi sana. Binti moja ya Kisomali tumempa dawa hii, akaja kusema amejisaidia vijiti na kucha. Sihiri tu hizi, mauzauza mengi sana. Hii dawa dhihabu ni vidonge vyeusi, kila kidonge kimoja kina dawa 49 zilizochanganywa ndani yake. Ni dawa ukiinusa tu unapata jibu lake. Nzuri sana dawa hii. Ina kamuna biadh ndani, ina kamuna swadi ndani, ina sanamaki ndani, ina khardali ndani, lakini pia ndani ina vitu vingi, yani short mpaka haba sauda na tufaha jini ndani yake zimo, lakini mwinga jini ndani yake imo, msaka uchawi ndani yake imo, mkunazi ndani yake imo, sidiri, yani dawa zote za mashetani ndani yake, mpaka halititi imo ndani yake. Lakini apate dawa inaitwa mukhallatun. Mukhallatun nayo ni vidonge vile vile hivi hapa. Ni vidonge vingi kuliko hivi, lakini unywaji wake vidonge hivi anakunywa vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Lakini hii hapa anatumia kimoja kila baada ya siku tatu. Lakini sambamba na hivyo anatakiwa atumie dawa inaitwa Barkal Hadi. Tulichanganya dawa 50 kama sijasahau. Tulishawahi kusema ni dawa ngapi Barkal Hadi. Hiyo Barkal Hadi yenyewe ni dawa ya mashetani. Mna mwani ndani yake, mna vitu vingi. Hii ni dawa ya kulamba, ina asali ndani yake. Hizi zote ni dawa tatanishi kwa maradhi ya sampuli kama hii, alochoshwa nguvu zake, alofanyiwa mambo hayo tuliyoyataja. Dawa zake hizi hapa. Lakini pia ibtalu, apate dawa inaitwa ibtalu sihiri, ambayo hii akijifukiza dawa hii papo kwa hapo anafanya nini? Anatapika ule uchawi, anajigoa, anakohoa kwenye makaa ya moto, inakimbia. Lakini apate dawa ambayo ndani yake kuna mti mkuu ndani yake, lakini kuna mbazi ndani yake, na dawa nyingi za sihiri ambazo ndani yake zinabatilisha na zinaweka kinga ndani yake. Kwa hiyo huyu bwana dawa zake yeye huyu kwa hapa zoandikwa naona ni chupa 5 hizi hapa. Huyu ni mtu mwenye sihiri. Sihiri gani tumesema?
Uchawi sijui shakiizi nafikiri, shakiizi ile ya kujiuaua. Walillahi alhamdu, kumtawakala Allah, kumweka Mungu mbele na kujaribu kutumia hizi asbabu. Wajaalna likulli shay'in sababa. Shafi huwa Allah, mponyeshaji ni Allah, lakini tusikae hivi hivi tukiwa na maradhi tujaribu jaribu. Ukikaa hivi hivi unaweza ukafikia hatua mbaya sana, mara umekuwa chizi, lakini opolewa inshallah. Kama umepangwa kufa na Allah utakufa tu, lakini kama hujapangiwa kufa na hujishughulikii, cha moto utakiona. Na ndani yake Allah katika miti ameweka shifa. Karatasi yetu ya mwisho, karatasi yetu ya mwisho, kwa sababu leo tuna darsa na tunaanza kufungua inshallah vitabu leo.